Nawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Ni wiki nyingine tena, NSSF inakukaribisha katika kipindi cha IJUE NSSF ambacho lengo lake ni kukupa wewe mtazamaji elimu kuhusu huduma zinazotolewa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kupitia majukumu yake manne ya msingi ambayo ni kuandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, kukusanya michango, kuwekeza na kulipa mafao. Kwa mujibu wa sheria ya Bunge iliyoanzisha NSSF sura ya 50 marejeo ya mwaka 2018, NSSF inatekeleza jukumu la kukusanya michango kutoka kwa wanachama na waajiri kwa kuhakikisha kuwa waajiri wanawasilisha michango ya wafanyakazi wao ya 20%, ambapo 10% kutoka kwenye mshahara wa mfanyakazi na 10% kutoka kwa mwajiri. Lakini pamoja na uwepo wa takwa hilo la kisheria linalowataka waajiri kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao NSSF kwa wakati, bado kuna changamoto kwa baadhi ya waajiri kuchelewesha ama kushindwa kufanya hivyo kwa muda unaostahiki kisheria na kusababisha kutozwa tozo ya 5% ya mchango ulioshindwa kuwasilisha NSSF kwa wakati. Kipindi cha IJUE NSSF wiki hii kinaangazia msamaha uliotolewa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF kwa waajiri wenye malimbikizo ya tozo zitokanazo na ucheleweshaji wa michango ya wafanyakazi wao. Je, unataka kufahamu msamaha huo unaanza lini na kwa nini NSSF inatoa msamaha huo? Cosmas Sasi, ambaye ni meneja uandikishaji, ukaguzi na matekelezo wa NSSF, ndiye mwenye majibu ya maswali hayo.
Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umeamua kutoa msamaha kwa waajiri wote wenye malimbikizo ya michango katika kipindi cha mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 mwezi Juni 2021. Kama tunavyofahamu, kwa mujibu wa sheria ya NSSF, michango ya mwanachama inatakiwa iwasilishwe kila mwezi. Lakini kwa kutambua kwamba waajiri wanazo changamoto mbalimbali, sheria pia ikatoa nafasi kuwaruhusu waajiri waweze kulipa michango ya mwezi husika, yaani grace period ya mwezi mmoja. Lakini hata hivyo bado waajiri wamekuwa wanapitia changamoto mbalimbali na wapo waajiri ambao wameshindwa kuwasilisha hii michango kwa wakati. Na sababu mojawapo kubwa iliyosababisha waajiri kushindwa kuwasilisha michango ni pamoja na changamoto za kifedha. Kwa kuonelea hivyo, kwa sababu waajiri ni sehemu ya NSSF na sisi kama NSSF tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunasaidiana na waajiri ili watekeleze jukumu lao hili la msingi la kuwasilisha michango kwa wakati. Ndiyo maana tumekuja na msamaha huu. Kwa msamaha huu utawapa unafuu waajiri hasa kwenye eneo la tozo, kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 14 cha sheria ya NSSF, michango inayochelewa kuwasilishwa kwenye mfuko hutozwa 5% ya kila mwezi ambao mchango husika umechelewa. Na hivyo waajiri wote wenye malimbikizo hadi kufikia tarehe 30 Juni 2021 tayari kwa mujibu wa sheria hii ya NSSF wanayo tozo ambayo wanatakiwa kulipa kwenye mfuko. Kwa hiyo msamaha huu unaanza rasmi tarehe 1 Oktoba mwaka huu wa 2021. Walengwa wa msamaha huu ni waajiri wote walioko kwenye sekta binafsi. Wote kama tunavyofahamu, kwa mujibu wa maboresho ya sheria ya NSSF yaliyofanyika mwaka 2018, mfuko wetu wa NSSF unahusika na sekta binafsi, lakini pia sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo msamaha huu unawahusu waajiri wote wa sekta binafsi ili kuhakikisha kwamba madeni walionayo ya michango yanalipwa kikamilifu pasipo kuchelewa, kwa sababu fursa kama hizi ni adhimu, hutokea mara chache sana, na fursa hizi zitawapunguzia gharama ambazo wangezipata kwa kulipia tozo.
Ifahamike kuwa NSSF inatoa msamaha huu kwa waajiri wote wenye malimbikizo ya michango na tozo zinazotokana na ucheleweshaji wa michango kwa kuzingatia vigezo mbalimbali vilivyowekwa kama anavyofafanua meneja wa uandikishaji, ukaguzi na matekelezo Cosmas Sasi.
Kigezo cha kwanza kabisa ambacho mfuko umetoa ni kwamba waajiri wote watakaolipa malimbikizo yao kuanzia tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 30 Novemba ya mwaka huu wa 2021 watapata msamaha wa tozo kwa 100%. Kwa hiyo sisi kama NSSF tunawaomba na kuwashauri waajiri wetu wote wenye malimbikizo kuhakikisha kwanza kabisa wanatumia fursa hii ya 100%. Na tunaposema 100% inafutwa, maana yake ni kwamba mwajiri atahitajika kulipia michango peke yake anayodaiwa. Hakutakuwa na tozo hata la 1%. Aidha, kwa kutambua kwamba waajiri wanazo changamoto mbalimbali, inawezekana wapo waajiri ambao hawataweza kumaliza malimbikizo yao yote ndani ya kipindi hiki cha miezi miwili, yaani Oktoba na Novemba. Hivyo basi mfuko ukaja na kigezo kingine kwamba waajiri ambao watalipa malimbikizo yao ya michango kati ya tarehe 1 Disemba hadi tarehe 31 Disemba watapata msamaha wa tozo kwa 75%. Maanake ni kwamba tozo itakayotozwa na mfuko itakuwa ni 25% tu kwa malimbikizo ya michango ambayo yatalipwa kati ya tarehe 1 Disemba hadi tarehe 31 Disemba ya mwaka huu. Lakini kigezo cha tatu sasa, wale waajiri ambao watashindwa kutumia fursa ya msamaha wa 100% na msamaha wa 75%, basi mfuko ukaja na 50%. Na hii 50% sasa inawahusu waajiri wenye malimbikizo ya kuishia kipindi cha tarehe 30 Juni 2021 ambao watalipa malimbikizo hayo kati ya tarehe 1 Januari mwaka 2022 hadi tarehe 31 Januari 2022. Katika kipindi hicho malimbikizo yatakayolipwa yatapata msamaha wa tozo ya 50%. Hivyo basi tunawaomba waajiri wetu wote wahakikishe sasa ndani ya hicho kipindi chote cha kuanzia Oktoba mpaka Januari 2022, lakini kwa kuzingatia vigezo vya 100%, 75% na 50%, wanalipa malimbikizo wanayodaiwa na mfuko.
Wahenga wanasema chanda chema huvikwa pete, kwa maana kitendo kilichofanywa na NSSF cha kutoa msamaha kwa waajiri wenye malimbikizo ya michango na tozo zitokanazo na ucheleweshaji wa michango kimewaibua baadhi ya waajiri ambao wanaelezea tozo hizo, kwani zinaleta usumbufu kwa wafanyakazi pale anapopata janga kwa kucheleweshewa kupata stahiki zake kwa wakati, kama anavyoeleza Maria Mumbwana ambaye ni afisa utumishi wa Kate Hotel iliyopo Morogoro.
Sisi kama Kate Hotel ni moja ya sehemu ambayo kama waajiri tunaochangia michango yetu ya NSSF, na lengo la kuchangia michango ya NSSF ni kuwafanya wafanyakazi ni sehemu ambayo wao pia wanaweza wakanufaika katika namna moja ama nyingine katika maisha yao mengine ya kawaida. Na tunafanya hivyo kwa haraka kwa sababu sisi kama Kate Hotel tunawajali wafanyakazi wetu. Tunawajali kwa nini? Kwa sababu tunapochangia michango hiyo haraka tunaepuka na penalty ambazo zinapatikana kwenye NSSF kwa kuchelewesha michango. Kwa hiyo kitendo cha kupewa penalty ni kitendo ambacho kitaleta usumbufu kwenye kampuni, pia sio tu kwenye kampuni, pia wafanyakazi wanakuwa na changamoto kubwa sana. Hivyo basi mimi nitoe rai kwa watu wote, waajiri wote wapeleke michango kwa wakati, kwa sababu leo hii tumepata msamaha, lakini kipindi kingine inawezekana msamaha usiwepo. Kwa hiyo mimi niseme tu tujitahidi waajiri kupeleka michango kwa wakati.
Uwasilishaji kwa wakati michango ya wafanyakazi NSSF si tu inatoa fursa kwa wafanyakazi kupata huduma bora za hifadhi ya jamii kwa wakati, bali zipo faida nyingi ambazo mwajiri anaweza kunufaika nazo, ikiwemo kuepuka tozo zitokanazo na ucheleweshaji wa michango pamoja na kupata mafao mbalimbali kwa wakati, kama anavyoeleza Happiness Kahangwa ambaye ni afisa mtumishi wa kiwanda cha 21 Century Textile cha Morogoro, akieleza zaidi.
Unapolipa michango kwa wakati, kuna faida nyingi ambazo tunazipata kutoka NSSF. Hususani kuna mafao ya uzazi, kuna kuepuka penalty, Kutoka kwa NSSF unapochelewa kulipa ile michango, na vile vile inawasaidia wanachama wetu kupata statement ambazo ziko kamili kwa wakati husika. Na pia inawarahisishia wafanyakazi wetu wanapokwenda kufungua madai, endapo mkataba umekoma, anaweza kufungua madai yake kwa wakati, apati ule mlolongo wa kusubiri mpaka mchango ufike NSSF. So pale mkataba unapokwisha, akienda ni moja kwa moja anakuta ule mchango umeshafika na taratibu zote za kufungua madai yake yanakwenda bila kusuasua.
Mtazamaji, NSSF imeweka utaratibu maalum kwa waajiri ili kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao kwenye mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF, kama anavyofafanua Shabani Salehe ambaye ni afisa matekelezo mwandamizi wa NSSF mkoa wa Morogoro.
Kwa kila mwajiri kwa mkoa wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla, wahakikishe wanawasilisha michango kwa wakati na watumie nafasi hii ya NSSF waliotoa msamaha kuwasilisha michango, kwa sababu kuchelewesha michango kunasababisha matatizo mengi kwa wanachama na mwajiri mwenyewe. Kwanza, mwajiri atatoza penalty, na vile vile wafanyakazi wake ambao ni wanachama NSSF wanapata usumbufu kwa sababu watakosa huduma za msingi ambazo haki za msingi na faida wanapata kutoka NSSF. Mfano mafao. Kuna mafao mengi ambayo mwanachama hatopata kwa wakati. Lakini ndio maana napenda kusema hivi, napenda kutoa wito mwajiri wahakikishe wanawasilisha michango kwa wakati ili kuondoa usumbufu kwa kwake yeye mwenyewe mwajiri, vile vile kutii sheria, kwa sababu akichelewesha michango sheria ipo ya kupeleka mahakamani, anatoza penalty, lakini michango ikiwa muda mrefu tuna uwezo wa kumpeleka mahakamani kwa sababu sheria hiyo ipo.
Uwasilishaji wa michango katika mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF ni takwa la kisheria, na ikumbukwe kuchelewesha kuwasilisha michango kwenye mfuko pia ni kosa la kisheria, kwani inaleta athari kwa NSSF katika kutoa huduma kwa wanachama ikiwemo ulipaji wa mafao, hasa pale ambapo mwanachama anahitaji kulipwa mafao yake na kuleta usumbufu usio wa lazima. Meneja uandikishaji, ukaguzi na matekelezo wa NSSF Cosmas Sasi anatupitisha katika kufahamu hilo.
Uwasilishaji wa michango kwenye mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF ni takwa la kisheria, na takwa hili limeainishwa wazi katika kifungu cha 12 na 13 cha sheria ya NSSF marejeo ya mwaka 2018. Na sheria inaainisha wazi mwajiri ndo mwenye jukumu la kuwasilisha michango. Ikumbuke kwamba kuchelewesha kuwasilisha michango kwenye mfuko ni kosa kisheria na inaathiri mfuko kwenye kutoa huduma kwa mwanachama. Michango isipowasilishwa kwa wakati inaathiri ulipaji wa mafao pindi mwanachama wa mfuko anapohitaji kulipwa mafao yake, na hivyo kuleta usumbufu usio wa lazima. Kwa hiyo rai yangu kwa waajiri wote wenye malimbikizo na hata wale wenye ambao hawana malimbikizo ni kuwaomba na kuwasihi waajiri wazingatie hili takwa la kisheria kuhakikisha kwamba wanafanya makato ya michango kikamilifu na kwa mujibu wa sheria na kuwasilisha makato hayo kwenye mfuko kwa wakati pasipo kuchelewa, ili mfuko uweze kuwa katika nafasi nzuri ya kufanya uwekezaji fasaha kwa mujibu wa miongozo na pia kuweza kulipa wanachama mafao stahiki kwa mujibu wa sheria, ili kumsaidia mwanachama kuangalia pale ambapo kuna kasoro yoyote inayohusiana na taarifa zake ama michango, na hasa pale ambapo unakuta michango yake haijawasilishwa kwenye mfuko, aweze kutoa taarifa kwenye mfuko, na sisi kama mfuko ambao tumepewa dhamana ya kufanya ufuatiliaji wa michango hii tuchukue hatua stahiki na kwa wakati.
Mtazamaji, NSSF inawashauri waajiri kutekeleza jukumu lao la kisheria la kujiandikisha wao wenyewe, kuandikisha wafanyakazi wao pamoja na kuhakikisha wanawasilisha makato ya michango ya kila mwezi kutoka kwenye mishahara ya wafanyakazi pamoja na mchanganuo wake ndani ya mwezi mmoja kuanzia mwezi wa malipo ya mshahara. Hivyo basi, waajiri wachangamkie fursa hii adhimu ya msamaha wa tozo itokanayo na ucheleweshaji wa michango kwa kiwango cha 100% kwa kulipa malimbikizo yao ifikapo tarehe 30 Novemba mwaka huu 2021. Kwa maelezo zaidi, fika katika ofisi za NSSF zilizopo nchi nzima Tanzania bara au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii @NSSF Tanzania. NSSF, Tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Karibu tukuhudumie.